Sawa. STL Media Tanzania. Hii hapa tuko live tena. Asante kwa kushare pia kwa comment na kulike. Mimi naitwa presenter _IG, tuko hapa na
Winfrida.
Winnie. Ah, jamani Winnie.
Winfrida.
Sawa, karibu sana mama. Spend a minute, tuko tu hapa tuna mash up baadhi ya topic ambazo zina umuhimu pia kwa mtazamaji ambaye anatutazama time hii hapa, si ndivyo eh? Yeah, mambo inakuaje?
Mambo poa.
Hebu niambie leo tunazungumzia kitu gani?
Leo bwana, watazamaji wetu wa STL Media Tanzania, tutakusogezea vitu ambavyo vinaleta, yani changamoto ambazo watu huwa wanakumbana nazo katika maeneo ya kazi na namna
Changamoto wanazokutana nazo katika maeneo ya kazi,
ya kazi na namna ya kuweza kuzimudu.
kuzihandle.
Yes.
Okay.
Kuzihandle.
Hivi ni kuzihandle of course, yeah. Ungenge kidogo. Sawa, tuondoke.
Sasa bwana, kikawaida kila mtu, sio wote, lakini naamini kila mtu ambaye anajishughulisha ana sehemu yake ya kufanya kazi.
Yeah. For sure.
Aidha uwe mwajiriwa au umejiajiri mwenyewe, sehemu yoyote ile, changamoto lazima ziwepo.
Yeah.
Yaani hilo ni swala la kawaida kwa sababu si ni binadamu.
Was obvious kabisa hivyo. Yaani huwezi ukakwepa.
Huwezi. Kwa hiyo bwana, mimi jambo ambalo nimekaa nikafikiria kikubwa ni mawasiliano.
Mawasiliano baina ya wewe na wafanyakazi, wafanyakazi na wafanyakazi.
Ya mtu na mtu. Either iwe mfanyakazi na mfanyakazi, iwe na bosi wako, mtu ambaye amekuajiri. Lakini mawasiliano pia inaweza ikawa ni changamoto ambayo inaweza ikawepo kwa mtu mmoja ama mwingine.
All right.
Ili naweza nikalizungumzia hivi. Unaweza ukakuta, kwa sababu bwana, kila mtu ana hulka yake. Kwenye sehemu za kutafuta, mtu mwingine anaweza akawa hana ile lugha nzuri ya kuwasiliana na watu.
Ya kuwasiliana na watu wengine.
Ndio maana hapa nazungumzia mawasiliano.
Okay. Sawa.
Kuna yule mtu yani yeye kuongea na mtu vizuri, yani yeye kwake ni shida.
Sawa sawa.
Mawasiliano tuseme kwa ujumla, mawasiliano mabovu. Either iwe kwa mtu ambaye unafanya naye maeneo ya kazi, either kwa bosi wako. Yani unajua kwenye maeneo ya kazi, mtu unapokuwa ukifanya kazi, yani kama niseme kama mtu akivurugwa tu kidogo, kazi haziwezi kwenda.
Yeah.
Hiyo iko wazi.
Yeah, kuna watu wa namna hiyo pia.
Yeah, kazi haziwezi kwenda. Labda mimi tumeingia tuko kwenye maeneo ya kazi, nikakwambia kitu, YG leo inakuwaje, ukanijibu vibaya, yani ile kunitoa tu kwenye mood, kazi haziwezi enda. Kwa mfano kama kazi zetu hizi uko una present hapo, uisha kurupushana na mtu huko, yani ukifika, yani kuna namna ambavyo unatakiwa ku present hata uso kwa watu, watu wakuone una furaha, unakuwa huwezi tena.
Azizi, yeah. Ni ngumu ya.
Kwa hiyo ni changamoto pia ambayo inaweza ukaweza kukumbana nayo katika maeneo ya kazi.
Okay.
Lakini pia namna ya kuweza kuhandle changamoto hii, cha msingi tu ni kila mtu kutambua kwamba umekutana na mtu kwenye maeneo ya kazi, hamjatokea wote, yani watu tumelelewa familia tofauti tofauti.
Yeah.
Hicho tu ndo unachotakiwa kukijua.
Yes sir.
Ukikitambua hicho hakitakusumbua. Kwa hiyo kuwa mtu wa kuweza kupuuzia baadhi ya mambo ili mambo mengine yaweze kwenda.
Kuwa humble.
Yeah, kuwa tu humble. Yani puuzia vitu vingine ili maisha mengine yaweze kwenda, kwa sababu bwana, yani changamoto hazina budi kutokea, changamoto lazima zitatokea, lakini sasa tunatakiwa kujifunza kwa namna gani ambazo hizo changamoto unaweza kuzihandle ili zisiweze kuathiri kazi yako.
Of course, yeah. Yeah. Yaani unanikumbusha huyu ni juzi kati hapa kuna tukio limetokea somewhere ambapo kuna askari magereza amemuua askari mwenzie kisa wivu tu kazini.
Hiyo issue nimeiona hisi.
Umeona eh? Hapo pia jamaa naye pia mwisho wa siku alikuja akaondoa uhai wake. So umeona, lakini ukifuata
Na yeye mwenyewe naona, niliona mwenyewe alijirusha na yeye sasa hiyo mpaka mnafikia huko unamuua mtu we mwenyewe una, sasa kuna faida gani?
alijirusha kwenye gari. Yeah, lakini ukifuata chanzo, yeah. Yeah. Chanzo ni kazi, wivu wa ya kwamba ameona jamaa anapendwa sana na boss, umeona bana.
Kazi.
So jamaa akahisi kwamba labda jamaa anatumia mpaka ushiriki labda ya kwamba anamloga boss ili amkubali zaidi. So jamaa akaamua kutumia njia ambayo pia sio sahihi kumuondoa jamaa, lakini pia mwisho wa siku naye umauti unakuja kumkuta.
Aise.
So tukisema changamoto kwenye kazi, mimi nahisi pia kuna kitu kuridhika labda na kile ambacho unakipata, kuwa humble, ku stay to peace na kila mtu, kufanya kile ambacho pia kimekuweka pale.
Sasa madhara kama hayo.
Hata ni maisha mengine yaendelee.
Cha msingi yani unajua kikubwa, ndo maana kikubwa nikasema kuwa mtu wa kuweza, sio upuuzie vile vitu vya msingi, vile vitu ambavyo unaona kabisa ni unnecessary, haviwezi kukuza chochote kwenye maeneo yako ya kazi.
Yeah. Yeah. For sure.
Jifunze kuvipuuzia. Kama wewe ni mtafutaji, una uchungu na kazi yako ambayo unaifanya, jifunze kupuuzia vile vitu ambavyo haviwezi wewe kukuletea tuseme umuhimu katika kazi yako. Kwa vile vitu ambavyo unaona sio muhimu, mtu amekuja amekujibu vibaya, muda mwingine jifunze mtu wa kupuuzia vitu.
For real. Ndio ile sometimes wanasema watu wengine wanatumia na shetani ili kutoka kwenye line.
Ehe.
So usipoweza kuwa pia active, ndio ile unajikuta umetoka kwenye line, ume lose job, umepoteza pia nafasi, umepoteza pia wakati, muda, umeingia kwenye frustration za ajabu, stress kisa mtu, lakini mwisho wa siku unge take it easy, mwisho wa siku angea mtu ambaye angeteseka ni yeye zaidi. Ila mwisho wa siku sio kwamba uwe mnyonge sana, sehemu pa kuzingatia kile kuzingatia, lakini sehemu pa kuona kwamba hapa ni pa kutulia. Ese unafunga. It is what it is. Mimi naitwa presenter_YG. Ilikuwa poa sana na tumeteta mawili matatu bana kwenye Tuongee siku ya leo. So kwa wewe ambaye pia unatutazama na uko ofisini muda huu hapa au upo kwenye ofisi na unakutana na changamoto yoyote bana, isikufanyishe labda kukata tamaa kwamba hiyo ni moja ya sehemu ya kazi. Yaani hiyo uwezo ukaikwepa, yani hiyo ni pai. Yaani utakapoenda pale popote hiyo ipo, ila mwisho wa siku ni moja katika vitu ambavyo vipo ili kuweka chachu pia ya kazi kuendelea, kwa sababu binadamu bana ni hivyo, yani wanapishana kwa, lakini mwisho wa siku maisha mengine yanaendelea. Ni kitu kaa hiyo hapa STL Media Tanzania. Winnie.
Bwana, mi labda kitu kabla hatujamaliza hapo, kitu ambacho labda naweza nikakizungumzia pia ambacho kinaweza kikaleta changamoto labda kwenye maeneo ya kazi.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukakuta mtu mwingine ameingia kwenye, yani ameingia kazini ana stress, yani ana stress.
Yeah. Yeah.
Kumbuka, mimi nakumbuka bwana, mara ya kwanza kwenye hizi interview tunaendaga, unaulizwa kwamba ni namna gani ambavyo wewe unaweza kuhandle zile stress zako ambazo labda zimekutokea nyumbani na kazini.
Yeah.
Mimi nafikiri hilo swali mara nyingi huwa watu huwa wanaulizwa.
Okay.
Na vitu vingi tukiwa tunavizingatia, yani unajua hizi interview tunazofanya sio kwamba ni za bure. Watu hawaandai vile vitu, ni kwa ajili ya umuhimu, yani vitu ambavyo vitakuja kukusaidia wewe endapo ukaingia kwenye eneo la kazi, vitakuja vikusaidie wewe.
For sure.
Kwa sababu swala hilo, yani tuseme unaulizwa. Kwa sababu wewe, kwa sababu inaweza ikatokea labda umetoka nyumbani, mume au mke amekustress, ukaja ukafika kazini, ukafika na zile stress. Unapofika kazini na zile stress zinakupelekea wewe hata unakuja kuvurugana na kila mtu ofisini, unajua.
Yeah. For sure. Yeah.
Kwa hiyo hilo swali huwa linaulizwa, lakini watu huwa wanalipuuzia. Kwa hiyo tujifunze namna ya kumanage stress zetu. Umetoka nazo nyumbani, usifike nazo kazini.
For sure, for sure. Hiyo ni point pia.
Kwa sababu zinaweza zikamvuruga mtu mwingine na mwingine kupelekea kazi kutokwenda.
Oh yeah. Hiyo ni point nzuri sana. So mtazamaji, hope umechukua point kadhaa pia hapo, si ndio bana eh? Unapotoka nyumbani zingatia kwamba hata zile stress za nyumbani pia usizilete ofisini, si ndio bana? Zile ziache kule, ukirudi tena utakutana nazo kule. Ukianza kumanage pia hiyo hapo ujue kwamba lifestyle yako itakuwa turula, utaweza kuhandle.
Na si lazima akutane nazo.
Yeah.
Zingine sahau tu, sio kila kitu lazima ukieke, vingine sahau.
Yeah, for sure. Ni moja ya lifestyle tunazungumzia kitu kama hiyo. Mimi nafikiri kwa hapo kwa leo haya inaweza katosha. Mengine mtazamaji anaweza kujiongeza pia na kuweza kustay smart.
Tutakutana hapo kwenye comment section.
Si ndio bana eh? Hii hapa ni STL Media Tanzania. Usiache pia kushare, kusubscribe pia na kulike. Until next time.